Nikuombeni sana, na hakika kwamba hapa mpo zaidi ya wanachama wanaotokana na shina hili, pengine mpo mnaotoka matawi mengine na kata zingine, lakini nyote ni wana CCM. Wale ambao wametimiza umri na ambao hawajapata kadi waende kwenye matawi yao wakajisajili, kadi zinakuja. CCM oye! Lakini wale ambao wako wanachama, ni wasihi sana, mnapaswa muhudhurie vikao. Mnapohudhuria vikao ndiyo sehemu pekee yenye ufumbuzi na majawabu stahiki na majawabu sahihi juu ya changamoto zetu. Hatuwezi kupata ufumbuzi kwa mtu kubaki nyumbani kwake. Utapata ufumbuzi wa changamoto yako, changamoto ya jamii, changamoto ya kitongoji, changamoto ya kijiji ama kata, kwa kwenda kushauriana na wenzako, mkajadiliana, mkaelewana, mkakubaliana na mwisho mnasimamia mlichokiamua. Mkifanya hivyo, maana yake tunapunguza changamoto kwa jamii yetu na tunakisaidia chama chetu. CCM oye! La mwisho, si kwa umuhimu, na kuombeni sana watu wa Hanang, watu wa Manyara, endeleeni kubakiza imani yenu na mategemeo yenu kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Hakuna mkombozi wa kweli wala hakuna chama chenye ithibati ya kusimamia na kutatua changamoto zenu kama kilivyo Chama cha Mapinduzi. Sio tu kwa sababu tumepewa nafasi ya kuunda dola, lakini ni ukweli ulio wazi kwenye sera zetu, muundo wetu, maelekezo yetu, tabia zetu, mwenendo wetu na utayari wetu. Tumejipanga kwa ajili ya kutatua na kuyaendeleza maisha ya Mtanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi!